Kwa majina naitwa Mhandisi Cassian Witike. Mimi ni meneja wa wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini wilaya ya Karagwe. Jukumu letu kubwa la RUWASA ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma ya maji. Hadi sasa kama ulivyoona mwenyewe, wananchi hapa wanapata huduma ya maji safi na salama. Kwa kweli tunashukuru. Hizi ni juhudi za Mama Samia. Sisi tunafanya hii kazi ni maelekezo ya serikali. Sasa serikali ni ya Mama Samia. RUWASA iko chini ya Wizara ya Maji, lakini tunatekeleza sera yetu kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi tumetimiza wajibu wetu. Sisi RUWASA tutaendelea kuhakikisha kero za wananchi Karagwe, narudia kwamba tunahakikisha tunazipunguza kama sio kuzimaliza. Na haya pia ni maelekezo ya Mheshimiwa Bashungwa, waziri ambaye ni mbunge wa jimbo la Karagwe. Kwanza nataka kutoa hiyo uhakika kwa wilaya ya Karagwe kwamba Mheshimiwa Rais asiwe na hofu. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa. Mimi ni meneja wa RUWASA, lakini miongozo yangu yote naifanya inajibu ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa Chama cha Mapinduzi ilani yake mwenyekiti ni Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo namtoa hofu kwenye utekelezaji wa miradi ya maji Karagwe. Tutasimamia na kuhakikisha kwamba malengo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi yanatimia. Na baada ya kukamilisha miradi hiyo katika hali ya ubora, tunataka kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Rais 2025 hakuna kikwazo chochote hasa ambacho kitatokana na sekta yetu ya maji kwa wilaya ya Karagwe. Na nilivyoona, nilivyotembea vijijini, wana Karagwe wanampenda sana Mheshimiwa Rais, na ndio maana sisi sekta ya maji pia tunampenda. Ametoa fedha nyingi. Mwaka huu wa fedha tu ametoa zaidi ya bilioni 4 kwa RUWASA. Sasa ni utekelezaji mkubwa sana ambao ametufanyia sisi. Kwa hiyo lazima shukrani zetu sisi kwa Mheshimiwa Rais tutekeleze yale ambayo anatutegemea kuyatekeleza ili wananchi wake wapate huduma ya maji.